Katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wastahili kutukuzwa, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote. Nani wa kufanana nawe, El Shaddai, Mungu ututoshaye, uliye suluhisho la kila dawa, jawabu la kila swali, ndiwe tumaini la wenye haki, na kwako wewe hakuna kutahayari. Litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu katika siku hii na wakati huu unapofanya kuwa mwema kabisa kwa kila mtazamaji na kila asikiae kupitia kila eneo la mawimbi ya redio. Hivi ndivyo ninavyokusihi kwa mkono wako wa milele usiokuwa na mipaka, na unyooshwe vivyo, e Bwana. Gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, hata ikawe ya kwamba makusudi yako ya milele yakatimizwe katika maisha yake. Kamwe asione kutahayari, kamwe asione kutindikiwa. Katika wewe Mungu uliye Mungu mwenye enzi yote, sifa, shukrani na utukufu vikujilie wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Katika kila kilicho neema ya Mungu ambayo Mungu anatupatia, nalibariki tena na tena jina la Bwana kwa fursa hii ya pekee ya kushirikiana kwa nguvu katika neno. Namtukuza Mungu kwa ajili ya familia ya thamani kubwa ENCC, na kwa upekee wake ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni kwa kila kilicho kujidhabihu, thamani za pendo la Mungu ndani yao kwa ajili yako, na yale yote yaliyo wema wa Mungu katika maisha yao, ndivyo sauti ya nguvu katika neno inavyokujilia katika platform yoyote ambako unanifuatilia saa hii. Napenda kumtukuza Mungu kwa upekee wake kabisa kwa ajili ya familia hii. Lakini pia ikiwa unanipata kupitia platform yoyote, ni kwa sababu ya timu ya watu ambao wamejidhabihu na wamemaanisha kwamba lazima sauti ya Mungu iyafikie maisha yako. Ni timu nzima ya Hebron Media kutokea hapa ENCC, nami namtukuza Mungu kwa upekee wake kwa ajili ya thamani yoyote ambayo ameweka ndani yao. Naam, kila siku ya Ijumaa kama hivi ilivyo, tazamia kukutana nami kupitia Nguvu Katika Neno. Na Nguvu Katika Neno ni sauti ya Mungu inayokusudia kuyaponya, kuyagusa maisha yako. Wakati nikiwa naomba kwa ajili yako na kuelekeza maombi, na wakati huo huo na kufundisha na kukuelekeza yale yaliyo mashauri ya siri za Mungu. Kwani zawadi iliyo ya thamani na ya pekee kabisa ambayo mtu yoyote duniani anaweza kuipokea ni zawadi ya mtu aliyeongozwa vema, aliyeelekezwa vema, ambaye ataiona ramani ya kesho yake kwa namna ambayo si ya kupapasa. Mtu huyo atakuwa amepokea yaliyo ya thamani ambayo fedha na mali haziwezi kununua. Na majira haya jioni hii, kama unanisikia kupitia Praise Power, tuna kwenda kunena kuhusiana na majira yenyewe ya mwanzo huu wa mwaka. Wako watu ambao wamekuwa wakilia, wako watu ambao wamekuwa na machozi, wako watu ambao wamekuwa na roho nzito na roho ya huzuni. Mungu ananituma kwako ya kwamba usilie tena. Nami nisome andiko kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Luka, mistari kama minne hivi, wa 11, 12, 13, 14 na 15.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmojawapo wa Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye na mkutano mkubwa pamoja naye. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akamwambia usilie. Neno hili usilie ndiyo sauti ya Mungu kwa maisha yako jioni hii. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka, na kuamuru inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Akaanza kusema, akampa mama yake. Ni habari ya kisa kilicho katika maandiko kinachoonyesha sababu ya mtu kulia machozi, sababu ya mtu kulia kwa sababu ya yale yanayomkabili, sababu ya mtu kulia kwa sababu ya yale ambayo yeye mwenyewe hangeyaweza. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio, ziko sababu nyingi zinazowafanya watu kulia. Yako majira kadha wa kadha katika maisha ya watu ambayo yatawafanya watu kutokwa machozi. Fumbo la watu kutokwa na machozi au kulia linawakuta wote. Watu walio hodari, majemadari wa vita wanalia. Watu walio kwenye viti vya enzi wanalia. Watu walio mavumbini wanalia. Watu walioonekana kama wamependelewa wanalia. Watu wenye nguvu na hodari usoni pa nchi. Manabii wenye nguvu kama Yeremia alilia akanena habari ya maombolezo yake. Watu wenye nguvu kama Daudi, mfalme aliye hodari usoni pa nchi. Hakuna vita aliyopigana aliyowahi kushindwa. Lakini Daudi katika moja ya majira alilia, akararua mavazi yake, naye akaona kama maisha yake yamefika ukomo. Na kuna mmoja tu awezaye kumwambia mtu usilie. Naye anapokuambia usilie, sio faraja ya maneno matupu, ni kwa sababu analo suluhisho la hayo yanayofanya watu walie, naye ni Yesu Kristo. Kisa kinanena cha huyu mjane wa Naini. Habari yenyewe kwanza inadhihirisha jinsi ambavyo kule kuwa mjane peke yake inatosha kuwa ni jambo lisilokuwa jepesi. Huyu mtu ametoka kwenye machozi na yuko na mwana wake wa pekee, na huyo naye ameondoka, amempoteza. Nani awezaye kumwambia mtu wa namna hii usilie? Na walio wengi wanaweza kukuencourage wakakutia moyo, lia, achilia hisia zako kama unavyojisikia. Lakini Mungu na atukuzwe kwamba yeye akikwambia usilie, analo suluhisho la yale yote yanayokufanya wewe ulie machozi. Hii ni sana fursa ambayo Mungu ananituma kwako. Usilie. Ndivyo anenavyo, usilie. Kuna nyakati na matukio, kuna majira na hali ya mambo inayowafanya watu walie. Wengine wanalia kila siku, wengine wanalia kila juma, wengine wanalia mwezi kwa mwezi, wengine wanalia mwaka kwa mwaka. Lakini kilio ni kilio kikio kinakujia mara moja kwa mwaka au mwezi kwa mwezi au kila juma au kila siku. Kwa nini watu wanalia? Nikueleze kwanza sababu zinazosababisha, yani kwa nini Vilio vinaletwa na nini hasa? Sababu ambayo husababisha vilio vije katika maisha ya watu. Jambo la kwanza ni kile ambacho tunakiita makosa ya mtu aliyetendewa kwa ulaghai. Makosa ya mtu aliyetendewa kwa ulaghai ni kile tunachokiita the manipulative errors. Ni pale ambapo makosa unaoyatenda unadhani kwamba uko sahihi, unadhani yote unayoyatenda una hakika ya kwamba unayatenda kwa usahihi, na unapiga mbio kwa umbali fulani, umbali ambao unakutoa point A kwenda point B, point C kwenda point D, na unapomaliza miaka nawe unatambua kwamba yote uliyokuwa unayaishi na kuyaendea yote yalikuwa ni ulaghai, yote yalikuwa ni uongo, yote hayakuwa kweli. Wakati huo mtu huanza kulia machozi. Fikiri, ulidhani kwamba huyu ni mume wa kuaminiwa, mume wa kumpenda, mume wa kumthamini, kuishi maisha yote ya ujana wako hata uzee wako, nao unatambua kwamba miaka hii yote alikuwa ni mtu aliyekulaghai, mtu aliyekuwa na mipango ya maisha yake mbali na wewe. Nani awezaye kulibeba jambo hili kama si jambo la ulaghai? Ni wakati ambapo pale unadhani unao mradi ulioanza na mtu, ukafanya mkataba wa pamoja naye, nawe bila ya kuwa na hakika ya kile kitakachofuata baada ya hapo. Tazama, unatambua ya kwamba mtu huyu ni tapeli. Ukiisha kuwekeza fedha zako, umewekeza juhudi yako, umewekeza mitaji yako, nawe unakuta mtu huyu ni mtu ambaye si mkweli, amehujumu maisha yako, ameiba muda wako. Hii hurarua moyo na huleta vilio katika maisha ya watu. Jambo la pili, nini huweza kuwa sababu, kisababisho cha watu kuletewa maisha ya machozi? Ni mtu mwenye kinywa kinachonena bila ya hekima. That is a careless talk. Unanena yoyote unayotaka kunena, na wakati unaponena kinywa chako hakijali, ulimi wako hauna kujizuia. Ni ulimi unaoleta madhara kwa maisha ya wowote unaotaka kuwagusa kwa madhara. Wewe uko tayari kukusanya vilio vilivyo vingi, vilio vilivyo vingi vikija kwa sababu ya kinywa chako mwenyewe. Hata wakati vilio vinapokuja, uwe makini na nini unachokisema, kwani wakati wowote ambapo kinywa chako ndicho kilichokusanya vilio, ukawa ni mtu uliyekosa ufahamu, umekosa ujuzi wa kujua nini useme na nini unyamaze, vilio vinapoanza kukutokea, wale wanaoona ukilia, maneno yako yatakuwa yamealika, yamevutia hali ya kubezwa kwa sababu ya maneno ya kinywa chako mwenyewe. Lakini ambatana nami hadi mwisho wa kipindi hiki, pale nitakapokuwa nikinena nawe kuhusiana na kuondoka mahala pa sababu za vilio, nawe upate ufunguo wa kuondoka kutoka katika chochote kinachoashiria kuwa vilio ni lazima viwe fungu lako. Jambo lile la tatu, nini kilicho chanzo cha vilio? Ni roho tunayoita the spirit of distraction, na hii inamaanisha kuondolewa kwenye reli ya mema, ukapotoshwa. Ndiyo, ni jambo lililo dhahiri kwamba hakuna awai yote anayeweza kufika popote asipokuwa na watu walio sahihi, watu ambao tunaita kuwa ni wasaidizi walio sahihi wa hatima yako. Wasaidizi hao walio sahihi ni aina ya watu ambao kwa hao watu hao watakuelekeza, watakuongoza, wakupeleke katika kilele cha yote ambayo ni hatima yaliyo sahihi ya maisha yako. Ndivyo unavyoweza kukutana na watu walio na vilio. Yeye hakuwa na mpango wa kusomea kile anachosomea, lakini kwa sababu waliomwongoza walimpotosha, na mwisho wa yote amemaliza miaka na kile ambacho amesomea haoni sababu ya kuishi katika hicho. Ndiyo, wengi wamekupotosha. Umeacha mahusiano na mafungamano na mtu aliyekuwa sahihi, aliyepaswa awe mke sahihi, aliyepaswa awe mume sahihi, nawe ukapotoshwa ukapelekwa kwenye mwelekeo mwingine, na leo vilio na machozi vinakukabili. Ndivyo walivyokupotosha. Umeondoka mahala pa taifa na kwenda mahala kwa ajili ya kazi zisizokuwa kazi, bali kazi zenye kuweka hatarini maisha yako. Na sasa kutokea kona uliko, gereza ndilo linalokuzunguka. Watu baradhuli na wasiofaa ndio wanaokuzunguka. Hii ni ishara ya kuwako kwa maisha ya mtu aliyepotoshwa. Kupotoshwa huleta vilio, huleta maombolezo, huleta huzuni. Na jambo lile la nne, jambo gani huweza kuwa sababu ya kuleta vilio na huzuni? Ni kile tunachokiita the foundational afflictions. Foundational afflictions ni aina ya mateso au magumu yanayomkabili mtu kutoka katika mbali ya nyumba ya baba yake au tumbo la mama yake. Haya ni mambo ambayo umeyakuta, haya ni mambo ambayo umezaliwa kwayo, haya ni mambo ambayo wewe hukuyachagua, haya ni mambo ambayo wewe hukuwa na mpango kama ingekuwa ni uamuzi wako yawe sehemu ya maisha yako. Umezaliwa ukakuta familia inagombana, baba mkubwa na baba mdogo hawaelewani. Umezaliwa umekuta shangazi na baba wanapambana, wote wako katika nyumba za waganga, wote wako katika nyumba za haya na yale. Vyanzo vya hayo yote huelewi. Babu yule na babu yule walipambana, wakalaaniana katika yepi, hamuelewi. Na ninyi watoto mnaendelea kupambana, mkielezwa kupambana kwa vile ambavyo hamvielewi vyanzo vyake ni nini. Hii ni the inherited afflictions, ni misingi ya maisha yako inayoleta madhara ya namna ile. Lakini kuna misingi ya yale uliyoyakuta na kuna misingi ya yale tunayoyaita kwamba ni wewe ndiwe uliyeijenga. Unajua kabisa hii ndoa haikuwa ndoa ya halali. Wewe umejenga msingi wa madhara, na madhara yale yanayokukabili yanakukabili kwa sababu ya yale uliyoyatenda. Unajua ya kwamba fedha zako si fedha halali, fedha za dhuluma, fedha za wizi, fedha za damu. Na kwa sura hiyo zinapoanza kufungua malango ya majanga ndani yako, kuna vita inakukabili, huku ukijua kabisa ya kwamba yale yanayokukabili yanakukabili kwa sababu ya aina ya maisha uliyoyafanyia maamuzi kwamba yawe ndiyo aina ya maisha yako. Kwa nini watu wanalia? Kwa nini watu wanalia? Jambo la kwanza, vile ambavyo ndivyo sasa ni sababu ya vilio. Nimenena chanzo cha vilio na sehemu ya pili ni sababu ya vilio. Jambo la kwanza, watu wanalia kwa sababu mahitaji yao hayajakamilika. Yale wanaoyahitaji, mahitaji ya muhimu. Tazama, natumia neno mahitaji, haya sio matakwa, ni mahitaji. Mtu huyu angehitaji mavazi, mtu huyu angehitaji elimu, mtu huyu angehitaji chakula, mtu huyu angehitaji maji, mtu huyu angehitaji afya. Na wakati ambapo mtu huyu hajapata, hajatimiziwa, hajatoshelezwa mahitaji yake, mtu huyu huanza kuwa na vilio. Bwana Yesu ndiye anavyonena nawe jioni hii leo kwamba usilie. Usilie, kwani yeye ni Mungu mpaji wako. Jina lake ni El Shaddai, Bwana Mungu atoshaye. Yeye ambaye ni mhitaji, yeye humpa kutoshelezwa. Kwa kuwa El Shaddai ni Bwana Mungu atoshaye, naye atakuwa Mungu mpaji wako. Kwa nini watu wanalia? Pili, ni kwa sababu ya kushindwa. Wakati wowote kunapotokea the satanic defeat, mtu umepambana mapambano yoyote, yawe katika roho, yawe katika uchumi, yawe katika siasa, hata katika michezo. Nimeona watu wakilia Machozi kwa sababu wamepoteza game, wamepoteza mchezo. Haikuwa mapambano ya vita, lakini anajua kwamba huu ni mchezo, lakini mchezo huu mtu akifanikiwa inamaanisha ni kupata mapato, fedha zaidi. Watu wanalia kwa sababu ya kushindwa. Unapokabiliana na kushindwa, Yesu Kristo yeye ndiye mshindi ashindaye. Kwake yeye hakuna kushindwa. Ndiye Masihi aliyeshinda kifo, kaburi na mauti. Analo jawabu na suluhisho la mambo yote ya kushindwa kwa mwanadamu. Analo jawabu na suluhisho la kila kilichokushindwa kwa mwanadamu. Ndiye anayeniambia nikueleze, usilie, usilie. Yeye ameshinda, naye akupe wewe kushinda na zaidi ya kuwa mshindi. Tatu, kwa nini watu wanalia? Watu wanalia ni kwa sababu yale ambayo ndiyo shauku za mioyo yao hayajatimizwa. Tunaponena point namba 1 ni mahitaji, na point namba 3 ni shauku za mioyo yao. Kuna kile ambacho tunakiita ni shauku ya mioyo ya watu. Ningetamani watoto wangu wasome, lakini kama hawana uwezo wa darasani, hata kama ninazo fedha siwezi kuwasaidia. Ni shauku ya mtu ambayo ina limitations ambazo hawezi kusaidia zaidi ya vile ambavyo hiyo shauku ili itimizwe. Lazima hao watoto wenyewe wapate mpenyo, wawe na uwezo. Ningetamani watoto wangu wawe na ndoa iliyo bora, hiyo ni shauku yangu. Lakini mara unapokuta kwamba una watoto ambao kila leo wanapambana katika ndoa yao, nini kinatokea? Shauku yako haijatimizwa, unabaki ukiwa na uchungu na vilio. Ungatamani kuona ya kwamba watu wanabaki wakiwa huru kando na magonjwa na maradhi, lakini kila wakati familia inashambuliwa na magonjwa haya na maradhi yale. Shauku yako haijatimizwa, nayo huleta vilio. Anaponena usilie, ni kwa sababu yeye aliye utoshelevu wa shauku zetu ndiye atakaye kutosheleza na wewe, ndiye aliye na suluhisho nawe, ndiye awezaye kutosheleza yote yaliyo shauku yako. Jambo la nne, kwa nini watu wanalia? Ni pale ambapo wanaona kuinuliwa kwao kuwa ni jambo lisilowezekana tena. Ndiyo, maisha ya promotion ni maisha ambayo kila mmoja anayatazamia. Tunapoongelea kuinuliwa hapa, tuongelei tu promotion kwamba ulikuwa katika level fulani ya kazi na sasa umepata promotion kwenda daraja jingine. La hasha. Tunamaanisha kuwa promoted, kuinuliwa ni maisha ambayo ni endelevu. Kila mwanadamu Mungu amemuumba na kumdesign kwa sura ambayo mwanadamu huyu yapasa awe ni mtu anayeendelea mbele. Umezaliwa ukiwa una macho lakini huoni. Mwisho wa siku umeanza kuona, na vile unavyoendelea ndivyo unavyoendelea kujua kwamba ulikuwa hutambai, mwisho ukaanza kutembea na mwisho ukaanza kukimbia. Umeanza darasa la kwanza, umefikia mahali umegraduate. Watu wanatazamia kuona kwamba mara baada ya hapo uwe na kazi, uwe na familia, uwe na watoto. Kwa mtu ambaye ana graduate hana kazi, kupata promotion, kuinuliwa kwake ni kuwa na kazi, ni kuwa na mradi, kuwa na mpenyo. Kwa mtu ambaye ana kazi, ana ajira, maisha yake yanaendelea na miradi yake, ili aweze kuinuliwa anahitaji awe na familia, uwe na mke, uwe na mume. Kwa mtu ambaye yuko na mume na yuko na mke, kuinuliwa kwake ni awe na watoto. Na anapokuwa na watoto, kuinuliwa kwake ni kuona watoto wameinuka wakawa watu wazima, nao wakawa na watoto. Hayo ni maisha ya kuinuliwa. Wakati wowote mkwama unapotokea na mtu akawa ni mtu ambaye hawezi kuinuliwa, maisha ya mtu huyu yanaleta machozi, yanaleta roho ya uchungu, yanaleta vilio. Bwana ndiye mwinua wa vichwa vyetu. Yeye anapokuinua Hakuna atakayekushusha. Bwana yeye na akuinue. Yale yote yaliyo sababu ya kutengwa na maisha ya machozi yakutane nawe tangu saa hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la tano ni kwa nini watu wanalia? Watu wanalia kwa sababu ya kuwako kwa magonjwa na maradhi. Tazama kile kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema katika Isaya 53:5 kwamba ni kwa kupigwa kwake tunaponywa. Ambatana nami katika kipindi kinachokuja, majuma matatu yajayo, nitakuwa nikiongea kufunguliwa kutoka katika roho ya udhaifu. Lakini mojawapo ya funguo zenye nguvu kabisa zilizofichwa katika maandiko ni pale ambapo Mungu haridhii magonjwa na maradhi kuwa juu ya miili ya wanadamu. Hii ndiyo sababu mara nyingine huwa tunaweza kuomba kwa ajili ya watu ambao hawana hata imani, na mara nyingine watu hawa hawana hata mpango wa kumwandama Yesu kikamilifu, na watu hawa wakaponywa, wakafunguliwa kabisa kutoka katika kila aina ya roho ya udhaifu. Nakumbuka moja ya nyakati tulipokuwa na crusade, huu ni mkutano wa nje. Mama aliyekuwa akija kwenye mkutano huu wa nje ana watoto mapacha. Mmoja wako kama na umri wa miaka kati ya miaka 4 na miaka 5. Mmoja anatembea anakimbia kule uwanjani na mwingine wala hajaweza kusimama. Tuliomba kwa ajili ya yule mtoto ambaye ni mdhaifu, na Mungu alimfungua mtoto yule akaanza kutembea pale uwanjani. Lakini huyu mama mwenyewe hakuwa na mpango wowote wa kumshika Bwana Yesu. Hakuwa na mpango wowote wa kuendelea mbele na Bwana Yesu. Lakini Yesu Kristo aliukemea ugonjwa, na ugonjwa na udhaifu ukamwacha mtoto huyu. Ndivyo ambavyo adui hupenda maisha ya watu walio wanyonge na wadhaifu, kwa sababu nitakapokuwa nikinena nawe kuhusiana na kufunguliwa kutoka katika roho ya udhaifu, utatambua ya kwamba magonjwa hayaleti uchungu wa maumivu tu. Magonjwa yanataabisha maisha ya watu katika mambo yaliyo mengi zaidi ya ugonjwa wenyewe ulivyo. Na ni kwa kupigwa kwake Yesu tumeponywa. Ni kwa kupigwa kwake, si kwa wingi wa maneno yetu, si kwa sababu ya umahiri wowote wa mwanadamu, kwa kuwa yeye mwenyewe kwa kupigwa kwake alitwaa masikitiko yetu, akabeba huzuni yetu, na kwa kule kupigwa kwake umeponywa. Je, alipigwa? Ndiyo. Kama hakupigwa, uponyaji wako ni wa mashaka, na kama alipigwa, wewe umeponywa. Ndiyo, umeponywa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kwa nini watu wanalia? Jambo lile la sita ni kwa sababu ya roho ya ufukara. Maisha ya kupungukiwa na ufukara ni kati ya mambo yaliyo magumu kabisa ambayo mwanadamu ameyaishi tangu nyakati za anguko la Adamu. Pamoja na yote ambayo yanaitwa utajiri wa dunia, sehemu kubwa ya dunia inaelemewa na maisha ya ufukara tu. Watu ambao wanamiliki asilimia kubwa ya utajiri wote wa dunia ni watu ambao hawazidi 10%. Na tangu nyakati ambazo Adamu amepoteza bustani ya Edeni, akapoteza utukufu wa Mungu, yote yanayomzunguka mwanadamu ni maisha ya mtu aliyepungukiwa. Hata kama uko na akiba tele za fedha kwenye akaunti yako, lakini tazama, ni wewe tu ambaye uko na fedha nyingi, na watu wote wa ukoo wako, baadhi yao hawawezi kununua hata shati, hawawezi kununua hata kiatu. Maana yake pamoja na fedha zako nyingi hauna hata raha. Ni aina ya mtu ambaye unaishi ukiwa unazungukwa na taabu ya ufukara, kwa sababu ingawa umepata mpenyo, ingawa uko na akiba za fedha, hauna raha nazo, kwa sababu wote wanaokuzunguka wale hawana maji, Wale hawana barabara, wale hawana umeme, wale hawana shule, wale hawana hospitali. Na fedha zako zingefanya nini kati ya hivyo? Na mwisho yote unajua ya kwamba mahitaji ya wanadamu, kama Mungu hawasaidii, hakuna mkono wa mwanadamu unaoweza kuthubutu kudhani kwamba unalo jawabu la maisha ya wanadamu hawa. Maisha ya kupungukiwa na ya ufukara huleta maisha ya vilio na huzuni. Jambo la saba, kwa nini watu wanalia? Ni pale ambapo kuna kuwako na the spirit of delay. Roho ya kucheleweshwa ni roho ya mtu ambaye hajapoteza mwelekeo, lakini mambo yake yanaenda pole pole. Ni mtu ambaye jambo lile ambalo wengine wanalipata ndani ya miezi 6, yeye inamchukua miaka 3 4. Mahala pale ambapo wengine wamesoma walimaliza wakaondoka, yeye anaendelea kuwako shule tena na tena. Ni roho ya kucheleweshwa, roho ile ambayo muujiza ambao ungepasa uupate bado ungali kijana, unakuja ukiwa mzee, nawe unautazama ukiwa hata hauna furaha ya muujiza huo, kwa sababu kwa hakika umekuja na watu wanamtukuza Mungu, lakini umechelewa. Ndivyo miaka miwili mitatu iliyopita kuna ushuhuda uliokuwa unazunguka kwa kasi kubwa huko mitandaoni ya mzee wa miaka 71 na mama wa miaka 68 ambao wamepata mtoto na ni mtoto wao wa kwanza na wa pekee. Inatosha kumtukuza Mungu kwa muujiza huo. Mama wa miaka 68 na baba wa miaka 71, watu hao wamepata mtoto wa kwanza. Inawezekanaje? Kisayansi haikubaliki, lakini imetendeka. Wakati tukimtukuza Mungu na kushukuru na kufurahi kwa muujiza wa namna hii, je, hawa wazee wana umri gani wa kufurahi na huyu mtoto? Huyu mtoto atakapokuwa anaenda mwaka wa kwanza chuo kikuu, je, ni wao watakaoendesha gari lile kumpeleka chuoni? La, wamefurahia muujiza, lakini muujiza umekuja katika wakati wakiwa kwa hakika wamengoja sana. Nanena na mtu ambaye kucheleweshwa kwako kutaisha jioni hii leo, na mara kupitia nguvu katika neno ndivyo ambavyo Mungu atakupa wewe mwendo wa wepesi, na mwendo huu wa wepesi ukakupe shuhuda zitakazokuja kwa majira yake na kwa wakati wake, nawe ukamtukuze Mungu kwa kuondolewa katika hali yoyote ya kucheleweshwa. Jambo la nane ni pale ambapo kuna kuwako na roho nyingine tofauti ambayo ni karibu kabisa na roho ya kucheleweshwa. Hii huwa ni roho ya kurudishwa nyuma. Mtu anayecheleweshwa anaendelea kwenda mbele, lakini ni kwa mwendo wa polepole sana. Yule anayerudishwa nyuma ni mtu ambaye safari yake yenyewe hata pale palipokuwa panaonekana kuwa ni kama mahala pazuri pema panapoweza kumpa nafuu yoyote ya maisha, hapo napo anaondolewa, hapo napo anatoeshwa, hapo napo anafutwa. Ni maisha ya mtu anayetaabika kwa sababu jana alikuwa navyo tele, leo amekuwa hana chochote. Jana alikuwa wa kuwasaidia wengine, leo amegeuka kuwa ni yeye anayeomba msaada. Jana alikuwa anatazamia kuita sherehe nyumbani, leo watu wanamzunguka wakimpa pole. Maisha ya mtu ambaye anarudi nyuma ni maisha yanayoleta machozi katika maisha ya watu. Yeye aliyeniambia nikwambie usilie ni kwa sababu ndiye ambaye mkono wake ulikuja kwa nguvu juu ya Eliya Mtishbi, na kwa mkono huo kuja kwa nguvu namna ile ulimpa Eliya uwezo wa kupiga mbio mbele ya gari la farasi la Ahabu, naye akaingia mjini Yezreeli wa kwanza kabla ya hao walioenda katika magari ya farasi. Anao uwezo wa kufidia miaka iliyopotea, anao uwezo wa kuyafanya yale uliyoyapoteza kwa miaka 15 iliyopita yakapatikana ndani ya mwaka mmoja. Anao uwezo wa kukuongezea miaka mara ambapo miaka yako ingepasa ifikie ukomo kama miaka ya Hezekia, naye akanena na kuongeza miaka 15 ya ziada kwa sababu ya fidia ya miaka yoyote iliyopotea. Anao uwezo, ndiye aliyemwambia mwanamke huyo wa Naini, usilie. Najua ulikuwa na mume na sasa hauna mume. Ulikuwa na mwana na sasa mwana wanaombeba wanambeba wako tayari kwenda kumzika. Ni safari ya kuporomoka na kurudishwa nyuma, lakini usilie. Na Bwana Yesu akampatia jawabu lililogeuza machozi yake kuwa kelele za shangwe. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Akuguse kwa mguso wa kuyafanya yale yote yaliyouawa yafufuliwe jioni hii leo. Akuguse kwa mguso utakaoleta yale yote yaliyoharibiwa, yaliyoibwa, yaliyotawanywa yakusanywe tena, yagangwe, yainuliwe na yanenewe kwa fahari ya utukufu wa kuwako kwake Bwana pande zote za maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la tisa, kwa nini watu wanalia? Ni pale ambapo kuna kuwako na roho tunayoita roho ya kuporomoka na roho inayowafanya watu waishi maisha yanayoendelea kuwa duni na kudunishwa tena na tena. Mungu amemuumba mwanadamu ili amzingire na utukufu. Wakati wowote yale yanayokufanya ufedheheke na uwe mtu aliye duni yanapokuzunguka husababisha maisha ya machozi. Kwa nini Afrika na Waafrika kote kote duniani tumekuwa na ile namna ya uchungu na namna ya huzuni? Kwa sababu ya kuhusuriwa na kutendewa kwa madhara kwa miaka mingi. Ndiyo, Waarabu walikuja Afrika wakatawala, wakahusuru, wakachukua yaliyo mema, na baadaye watu wa Amerika na wa Ulaya wakaja wakanyang'anyana, wakagawana bara lenyewe, na mwisho wa siku yale yaliyo majeraha na madhara walioyatenda juu ya vizazi vya wana wa Afrika yalikuwa yamemtweza mwanadamu huyu kwa kiwango ambacho amepoteza thamani ya kuwa yeye naye ni mwanadamu wa kawaida. Hata katika nyakati ambazo sasa tunaambiwa kwamba sasa mmekuwa huru, ile tocha na kuharibiwa na kupewa mamlaka au madaraka kutoka kwa wale waliotutaabisha, hatukuwa na uwezo wa kujua kwamba sasa majira yamewadia watu wathaminiane na kujaliana, bali sasa kila aliyepewa fursa akageuka kuwa mwizi na mharibifu wa yale ambayo ni ya taifa lake mwenyewe. Hii ni jambo la huzuni, kwa maana roho moja tu inayo operate katika jamii ya watu wengi wa Afrika ni roho inayoita kuporomoka. Wape yaliyo ya thamani, wape yaliyotengenezwa tayari. Namna pekee utakaoyakuta baada ya miaka 4-5 haya, utayakuta yakiwa wameporomoka. Nyakati zimewadia. Mungu huyu asiyekuwa na ubaguzi na awe ndiye Mungu atakayetutembelea kama Afrika, kama Tanzania na kama jamii ya watu wa mchao Mungu. Yale yote atakayokuwa sababu ya furaha, sababu ya shangwe, sababu ya maisha ya watu kuona furaha tena, maisha ya watu kuanza kuappreciate, kuinuliwa, kuongezwa thamani, ndiyo yaanze kuzaliwa kutoka katika mikono yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la 10, kwa nini watu wanalia? Ni pale ambapo watu hawa wanaishi wakiwa katika hali ya kuwa katika giza, yani kila mlango wa mema ambao ungewapelekea wa kuinuliwa, mlango huo umefungwa na hatima zao haziwezi kutambulikana kuwa ni hatima za namna gani. Maisha ya kuishi maisha ya milango iliyofungwa ni maisha ya mtu aliyekwama, asiyekuwa na hakika ya kesho yake itakujaje. Maisha ya milango iliyofungwa, Umesoma lakini huelewi nani wa kukuajiri. Mradi unaojaribu kuufanya ni mradi ambao kila unapoweka na kuwekeza muda wako, nguvu zako, unaishia kwenye madeni. Umejaribu kufungua mlango huu na ule, pengine mlango huu ungeweza kuwa ni mlango wa ndoa. Umekuacha na majeraha makubwa ambayo huna hakika kama utaweza kurikava kwa hakika usoni pa nchi. Maisha yako ni maisha ya milango iliyofungwa. Yuko yeye aliye na funguo za Daudi, anasema, tazama anafungua, hapana awezaye kufunga kinyume nami, nami nifungapo hapana awezaye kufungua kinyume nami. Ndiye anayenena na kupa wewe mlango ulio wazi, mlango ulio wazi. Na kwa mlango huu ulio wazi anasema ingia, wala pasiwepo kukuzuia. Yeye aliye na funguo za Daudi na azitumie funguo hizi za Daudi kwa ajili ya mema ya maisha yako tangu jioni hii, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Naam, jambo lile la 11, kwa nini watu wanalia? Ni pale ambapo watu hawa wanakuwa wamepigwa na mishale ya adui, na mishale ya adui imeyapata maisha yao. Wakati wowote mshale wa kuzimu, mshale wa mwovu unapokupata katika eneo lolote, iwe ni eneo la ufahamu wako, iwe ni eneo la uzao wako, iwe ni eneo la uchumi wako, iwe ni eneo la kibali chako, iwe ni eneo la huduma yako, iwe ni eneo la yale ambayo ndiyo afya ya maisha yako au ndoa yako, mshale wa kuzimu huweza kutua ukapiga chochote. Na mtu ambaye alikuwa yuko na akili timamu, anafanya maamuzi yaliyo sahihi, akageuka kuwa aina ya kituko machoni pa wote. Ni wakati mshale wa uovu umeyapiga maisha ya mtu, vilio huanza kuja. Jambo lile la mwisho, watu huweza kulia kwa sababu ya kupoteza watu, hasa watu wanapokuwa wamepoteza watu, kwa maana ya kwamba kaburi limewameza. Kisa cha Injili ya Yohana sura ile ya saba, sorry, Injili ya Luka sura ile ya 7 ambayo tumetoka kusoma mstari wa 11 hadi wa 15. Huyu ni mjane wa Naini anayelia kwa uchungu. Faraja ya pekee ambayo watu wamekuja kumpatia ni kumchukua mwanawe ili waende wakamzike. Ni faraja ya mtiririko wa mazishi yenye sura nzuri, ndiyo faraja pekee wanayoweza kuitoa. Yesu akafika akasema, usilie, lishusheni jeneza. Naye akamwamuru kijana na kuamuru inuka. Wachache wa watu huwa wanapata fursa, ni wachache sana wanapata fursa ya kulia machozi ya furaha. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami nasimama mbele zake, na awe ndiye Mungu atakayekupa wewe fursa katika majira ya mwaka huu, mwezi kwa mwezi, juma kwa juma, akupe wewe sababu ya kutokwa na machozi ya furaha kwa sababu ya yale aliyokutendea, kwa sababu ya yale atakayokutendea, kwa sababu ya yale yaliyoshuhuda za ukuu wa uungu wake. Mambo gani ya kuyawekea uzingativu ndani yako ili utengwe na maisha ya machozi? Mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, weka uzingativu wako kwa kuchunguza aina ya watu wanaokuzunguka. Huhitaji kuzungukwa na watu kama Ahithofeli. Ahithofeli ni mshauri aliyekuwa mshauri wa Daudi, naye akaasi kinyume cha Daudi, akawa mshauri wa Absalomu ambaye alikuwa ni mwana wa Daudi aliyempindua baba yake. Ahithofeli akatoa mashauri yasiyofaa kabisa kwa Absalomu. Mashauri yale yalipelekea Absalomu kuuawa, na Daudi alilia akaomboleza, akasema, mwanangu wa pekee. Na nena wa pekee kwa maana ya kwamba ndiyo mwana pekee aliyekuwa na hadhi ya kifalme, aliyetazamiwa aandaliwe ili akae mahala pa kiti cha enzi. Daudi anasema, heri ningekufa mimi, wewe mwanangu Absalomu ubaki. Daudi hakuwa anatamani kijana aangamie.
Lakini kijana alizungukwa na watu wasiofaa, watu baradhuli. Watu hawa walipelekea maisha ya Absalom kuangamia. Unataka utengwe na maisha ya machozi, unataka utengwe na maisha ya roho nzito na uchungu na maombolezo. Tazama watu wanaokuzunguka. Aina gani ya watu wanaokuzunguka ni unabii wa kutosha kukuambia kesho yako ni kesho yenye uheri na baraka, au kesho yako ni kesho yenye machozi, huzuni na maombolezo. Tazama watu wanaokuzunguka. Mpendwa, ndivyo maandiko yanenavyo ya kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unapokutana na watu ambao wanayaita yaliyo mauti, wanayaita majina mazuri, uwe na hakika ya kwamba vilio vinakungojea. Wanaita yale ya kuzimu, wanayapa majina mazuri, uwe na hakika ya kwamba vilio vinakungojea. Kama sio vilio vya machozi utakayolia, basi utaliliwa kama Absalom. Absalom alililiwa na Daudi, lakini wakati huo yeye mwenyewe hakuwa hai tena. Tazama wanaokuzunguka. Je, ni watu wenye hekima kiasi gani? Ndiyo, Ahithofeli alikuwa ni mwenye hekima. Maandiko yanasema ya kwamba kunena kwake akiwa ananena Ahithofeli, ingekuwa kila mtu anayemsikiliza kama anasikiliza kinywa cha Mungu kikiongea. Daudi katika maficho yake akaomba akisema, E Bwana, geuza mashauri yote na hekima ya Ahithofeli ifanywe kwa upuuzi. Siku ile Ahithofeli mwenyewe alitoa shauri la kwanza likakataliwa, naye akawaza akakosa raha, akasema, mashauri yangu huwa hayawezi kukataliwa kiwepesi hivi, kuna jambo limeondoka katika maisha yangu. Ahithofeli mwenyewe alienda nyumbani kwake akajinyonga. Hivi ndivyo ambavyo kila shauri la watu baradhuli haliwezi kusimama. Simama katika njia ya haki. Simama katika wale wanaoishika njia ya kweli ya Mungu. Wanaweza kuonekana kuwa kama watu walio jangwani saa hii, wanaweza kuonekana kuwa kama ni watu wasiotamaniwa na yoyote saa hii, lakini uwe na hakika miisho ya watu hawa ni miisho ya watu watakaopaza sauti za shangwe, na maisha yao yatakuwa ya kuonewa wivu zaidi, wala si ya kusikitikiwa. Ufunguo wa pili, nini unapaswa kutenda ili kufikia mahala pa maisha ya kutengwa na vilio? Ita rehema ya Mungu katika kila jambo ambalo wewe unajua mikono yako au maisha yako au wale waliokuzunguka ndio walio sababu ya kukuletea vilio. Ita, ililie rehema ya Mungu na marejesho. Mpendwa, kuna namna ambayo kama Mungu siyo Mungu anayekurejeshea yale uliyopoteza, hakuna mwanadamu wa kukurejeshea. Hakuna mwanadamu aliye na suluhisho la hayo. Yeye akikurehemu atakurejeshea. Na jambo la mwisho, nini unachopaswa kutenda? Fungamana na watu walio sahihi. Fungamana na watu walio sahihi. Hapa namaanisha katika madhabahu sahihi, watu wanaomcha Mungu, watu wanaomaanisha kuishi kanuni za Mungu, wala si kwa michanganyo, bali wanaishi kanuni za Mungu, huku wakijua vema kwamba ndiyo njia pekee ya wao kuwa na amani ya kweli, usalama wa kweli, matumaini ya kweli ambayo hakuna anayeweza kuyafanya yatindike. Fungamana nao, sikiliza mashauri yao, yaandame, yafuate, yaishi, nawe ukaishi, ukapewe kuona yaliyo mema. Ufunguo wa haya yote unaanza na maisha ya mtu ambaye amekubali kumpa Yesu Kristo maisha yake kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ikiwa wewe ni mtu ambaye hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa pekee kwa Mungu kukuleta katika fursa hii ambayo Vilio vyako vitakomeshwa kwa kumruhusu Yesu Kristo kutawala. Yeye awe Bwana, awe Mwokozi, awe Mungu, awe mfalme atawalaye maisha yako yote. Kona yoyote ile uliko, umbali wowote uliko, kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami maombi haya. Sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sahihi na kukaribisha wewe. Wewe ni Mungu, kando yako na badala yako hapana mwingine. Tawala roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Nakusihi Bwana Yesu, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Nachagua wokovu leo, unifanye kuwa wako sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya maisha ya watu kadha wa kadha walio katika vilio vya namna iwayo yote. Wewe na uwe miongoni mwa wale ambao Mungu atageuza huzuni yako kuwa kelele za shangwe na vilio vyako vikawe sauti inenayo shuhuda za furaha. Lakini kwa wale wote ambao unanifuatilia kupitia Hebron TV, unaweza ukapata hizi namba kutoka katika screen yako. Na wewe ambaye unanifuatilia kupitia Praise Power, tazama kutoka katika umbali wa jinsi unavyoweza kuwasiliana nasi ni 0652 789 882, 0652 789 882. Namba ya Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Airtel namba 0686 05 8434. Hii ni 0686 05 8434. Na wewe ambaye kila unapotuma ujumbe au kupiga unauliza hii ndiyo namba ya DM mwenyewe, nena na hao watumishi wa Mungu wanaopokea simu zako, waeleze sababu kwa nini ungetaka kuongea nami kwa namna yoyote ile. Watakupatia appointment na jinsi unavyoweza kukutana nami kwa namna ya wepesi kabisa. Tutumie ujumbe, tutakuhudumia. Tupigie, tutakuhudumia kwa maombezi, kwa ushauri, kwa maelekezo. Na wewe ambaye ungetamani kufika mji wa Bwana, tuko Mbezi kwa Msuguri. Hapa ni barabara ya Morogoro, na unapofika hapo kwa Msuguri, barabara ya kwenda St. Anne, hapo hapo tu ni mwendo wa dakika 2-3 kuingia kanisani mji wa Bwana kutoka umbali wa barabara kubwa. Naam, wewe ambaye unanifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tafadhali subscribe, share, like, comment. Acha watu waone yale unayopenda kuyatembelea, yale unayoyatembelea, kwa maana ya kwamba haya ndiyo yaliyo sehemu ya maisha yako. Kwani hivi ndivyo ambavyo baraka ya Mungu huja katika maisha ya watu, pale ambapo watu hawa wana share, wanashirikisha yale ambayo ni baraka yoyote yaliyo ya Mungu. Na kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili yako katika majira haya, na bila kujali uko umbali gani, kupitia nguvu katika neno, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuwe tayari kuomba saa hii. Haya ni majira ambayo mkono wa Mungu utakuja juu yako kukomesha vilio bila kujali uko umbali gani. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, Jina lako litukuzwe na kuhimidiwa. Yuko yeye aliaye. Maneno ya wanadamu hayawezi kumfariji. Suluhisho la wanadamu haliwezi kuwa jawabu lake tena. Wewe ndiwe Mungu uwezaye, ndiwe suluhisho la kweli kwa afya yake, kwa mahitaji yake, kwa ndoa yake, kwa uzao wake, kwa uchumi wake, kwa kazi za mikono yake, kwa huduma yake. Nani mwingine awezaye ila wewe Bwana? Umetwezwa, imetosha. Wewe uliyemwinua wa vichwa vyetu, yainue e Bwana maisha yake, yainue maisha yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hata iwe ya kwamba yeye aliye katika kitanda cha ugonjwa saa hii, e Bwana, mkono wako usiokuwa na umbali uyaguse maisha yake, afunguliwe toka katika kila aina ya udhaifu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yoyote yaliyo sababu ya vilio yaondolewe, yaondolewe katika maisha yake. Yoyote yawe ni vilio katika familia, yawe ni vilio kwa sababu ya kushindwa mapambano, yawe ni vilio kwa sababu ya shauku ya moyo wake ambayo haijatoshelezwa, yawe ni vilio kwa sababu ya magonjwa na maradhi. E Bwana, fanya tembeleo, fanya tembeleo ya gange maisha yake saa hii. Vilio vile vikomeshwe katika familia ile, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wako wale waliodhulumiwa yale ambayo kwa halali ni yao. Ndiyo, wewe ambaye kwa halali yale yaliyo yako umedhulumiwa, Mungu huyu ambaye mimi ni wake anaingilia kati maisha yako, anarejesha maisha yako katika yale uliyodhulumiwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unabeba magonjwa na maradhi ambayo wengine hawayajui, lakini mwenyewe unaonekana kuwa na afya iliyo njema, damu ya mwana kondoo Yesu na ipandwe katika mfumo wa damu yako. Funguliwe toka katika kila aina ya kazi ya udhaifu, kila aina ya ngome za maisha yanayokurudisha nyuma na maisha ya mkwamo, maisha ya kwenda kwa uzito. Utengwe nayo tangu saa hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tangu siku hiyo leo na tangu saa hii, na kufungamanisha wewe na watu walio wema na watu walio sahihi, na utengwe na kila namna ya mtu wa mtego katika njia yako. Watu wale walio kama malaika na malaika wale walio kama wanadamu, na wawe ndio watu watakaofungamana nawe kwa siku za maisha yako, nawe ukaishi ukauone uzuri wa kuwako kwake Kristo, rehema zake nyingi zikakufunike, yeye akakuatamie, akarejeshe miaka iliyopotea, akarejeshe afya iliyopotea, akarejeshe furaha iliyopotea, na arejeshe heshima iliyopotea pande zote za maisha yako. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Napoongea leo hii ni siku ya Ijumaa, kesho kutwa Jumapili asubuhi ya saa 3 nitafurahi kukuona uso kwa uso katika nyua za Mji wa Bwana. Tukutane katika nyua hizi za Mji wa Bwana katika majira haya ambayo tuko tayari kuingia katika juma la thamani kubwa. Beramu ya Bwana i juu yangu. Beramu ya Bwana i juu yangu ni juma linalomaanisha Bwana akiwa ameinuliwa juu, asiinuke mwingine yoyote, magonjwa yasiinuke, mauti isiinuke, giza lisiinuke. Ndani ya mwezi huu wa kwanza ndivyo Bwana anavyokusudia kuinua beramu yake katika maisha yetu. Neno beramu ya Bwana i juu yangu ndilo agano la Bwana la madhabahu ya Jehova Nisi.
Twende pamoja katika madhabahu ya Bwana kuanzia siku ya Jumatatu. Tunaenda katika maombi ya mfungo, mimi pamoja na familia yote ya ENCC Mji wa Bwana. Fungu lako halitaondolewa juu yako, na baraka hii ya Mungu yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo iwe juu yako wewe hadi juma lijalo tena majira kama haya. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.